Karibu sehemu ambapo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu hapa nchini, na leo nimekuletea historia ya mwanasiasa January Makamba. January Makamba amezaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1974 mjini Singida kwa Bi Josephine Joseph na Bwana Yusuf Makamba. Mwaka 1978 alipelekwa kuishi kijijini kwa bibi mzaa mama Kyaka Kagera, wakati mama yake ameenda kuendelea na masomo ya uuguzi. Kijijini kwao ilikuwa umbali mfupi kutoka Matukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Idi Amin alipovamia Tanzania mwaka huo, kitongoji chao kinachoitwa Kituntu nacho kilipigwa mabomu. Yeye na bibi yake walikimbia makazi yao na kuhamia kwenye kambi ya wakimbizi eneo lililoitwa Mwisa. Baba yao wakati huo alikuwa mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya Idi Amin. Walikaa kambini kwa muda mrefu, baadaye wakafanyiwa utaratibu wa kuondoka kwenda Biharamulo na mama yake akaja kuwachukua. Makamba amesoma shule 4 za msingi katika maeneo mbalimbali ya nchi kutokana na wazazi wake kuhamishwa mara kwa mara katika utumishi wa umma. Lakini pia kuanzia darasa la 3 hadi la 5 alirudishwa tena kijijini Kituntu Kyaka. Maisha ya kijijini yalikuwa magumu sana kwa January, kwani alikuwa akitoka shuleni, kazi yake kubwa ni kwenda kuchunga mbuzi wa bibi. Na baada ya kuchunga mbuzi, kila jioni saa 1 ilikuwa ni kazi ya kuchota maji mtoni. Na baada ya hapo ilikuwa ni kumsaidia bibi kuuza pombe ya lubisi usiku, na Jumamosi ilikuwa ni kwenda shambani kupalilia migomba na mikahawa. Maisha yale yalimfundisha mambo mengi January. Baada ya miaka 3 alirudi kukaa na wazazi na kumalizia darasa la 7 shule ya msingi Masiwani, Tanga mjini. Alianza sekondari katika shule ya sekondari Handeni, Tanga. Hakusoma sana, akahamishwa shule hiyo kwani mzazi wake alihamishwa kikazi kutoka Handeni. January akahamia shule ya sekondari Galanos Tanga, ambayo ilikuwa ni shule ya serikali ya boarding. January alikuwa mwanafunzi mzuri pale Galanos na alipokuwa kidato cha 3 akachaguliwa kuwa makamu wa kiranja mkuu. Alikuwa anafanya vizuri darasani, akachaguliwa mchepuo wa sayansi akiwa na kombi ya kemia, biolojia na kilimo. Alipomaliza elimu ya sekondari yani O level, January akajiunga na A level katika shule ya sekondari Forest Hill Morogoro na akapata daraja la pili kwenye mtihani wa kidato cha 6. Kabla ya kwenda chuo kikuu, aliamua kwenda kufanya kazi kwenye kambi ya wakimbizi kutoka Burundi iliyokuwa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. January alipokuwa akifanya kazi kambini hapo, alipata nafasi ya meneja wa kambi msaidizi wa kambi ya Mtabila iliyokuwa na wakimbizi zaidi ya 100,000 na kubahatika kuwa na wajibu na dhamana kubwa ya kuongoza kambi kubwa ya wafanyakazi wengi akiwa na umri mdogo tu wa miaka 21. Kazi ile ilibadili kabisa mtazamo wake juu ya maisha baada ya kushuhudia adha wanayopata wanadamu wenzake kutokana na vita hadi kukimbia makazi yao na nchi yao na kuja kukaa mapolini kwenye nchi yetu. Alianza kutafuta vyuo duniani vinavyofundisha masuala ya amani. Akapata chuo kimoja cha Wakatoliki Marekani kinachoitwa St. John University, lakini kilikuwa chuo ghali sana. Kwa hiyo akaanza kusoma masomo ya awali kwenye chuo kingine kidogo katika jiji la Boston kinachoitwa Queens College, na baadaye akajiunga na St. John University na kupata shahada ya kwanza ya sayansi ya masomo ya amani, yani Bachelor of Science in Peace Studies. Baada ya kumaliza shahada ya kwanza, alishinda tuzo ya kujiunga na taasisi ya rais mstaafu wa Marekani Jimmy Carter inayoitwa Carter Presidential Center iliyopo Atlanta huko huko Marekani. Ilikuwa changamoto kubwa na fursa nzuri kwa sababu vijana wote walijiunga pale walikuwa ni vijana mahiri sana na wenye uwezo mkubwa. Baada ya hapo akaamua kuchukua shahada ya pili kwenye chuo kikuu cha George Mason kilichopo Marekani. Alipata wakati mgumu kulipa ada kiasi cha kukaribia kufukuzwa shule. Aliomba msaada kwa watu mbalimbali akiwemo rais wa wakati huo Benjamin William Mkapa. Kwa bahati nzuri alikubaliwa kwa sharti moja tu, kutumia utaalamu wake katika serikali atakapomaliza masomo. January alipata fursa ya kufanya kazi na waziri wa mambo ya nje wakati huo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na wakati huo huo Jakaya Kikwete aliamua kuwania kiti cha urais na kumchagua January kuwa msemaji katika kampeni zake. Baada ya Rais Kikwete kushinda, alimteua kuwa msaidizi wake Ikulu, akiwa na jukumu la kumsaidia kuandaa hotuba zake pamoja na mambo mengine mengi ya uendeshaji wa shughuli zake za kila siku. Kazi ile ilikuwa ni ngumu kwa January kwa sababu ilimlazimu kujifunza na kujua karibu kila kitu ndani ya serikali na dunia kwa ujumla, na kufanya utafiti karibu kila siku kwa sababu rais anazungumza kila siku kuhusu mambo mbalimbali kwa makundi mbalimbali. Baba yake alikuwa mwanasiasa karibu maisha yake yote, lakini hakupata kuwaza kuingia kwenye siasa katika maisha yake hadi alipofanya kazi na Rais Kikwete. Baada ya kufanya kazi ile Ikulu kwa miaka 5, January akahamasika na kuamua kushiriki katika uongozi wa umma. Aliamua kwenda kwao Bumbuli kugombea nafasi ya ubunge mwaka 2010. Alifanikiwa. Baada ya kuingia bungeni, akapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Baada ya kitambo kidogo, akateuliwa kwenda sekretariat ya chama akiwa kama katibu wa NEC wa siasa na mambo ya nje, na akawa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM. Alishika nafasi hizo katika kipindi kigumu sana kisiasa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. January akateuliwa tena kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Ni kweli kwamba jina maarufu la mzazi aliye kwenye siasa linasaidia kwa namna tayari kuna watu ambao wanamheshimu na ambao wapo tayari kukusaidia, lakini pia jina hilo hilo linaweza kukuharibia kwa sababu pia unaweza kurisi maadui zake ambao wanakuona wewe na ni sehemu ya yeye, hata kama una mawazo na mtizamo huru. Mwaka 2015 alijaribu kupata nafasi ya kugombea urais kwa chama cha CCM. Alirudi kwenye ubunge mwaka 2015 na 2020 bila kuchaguliwa akiwa mgombea pekee. Chini ya Rais John Pombe Magufuli aliwahi kuwa waziri wa mazingira mwaka 2016 hadi 2019. Mwaka 2021 alipata kuwa waziri wa nishati katika baraza la mawaziri chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo siasa yake amejitahidi kuifanya kama yeye binafsi. Yeye na baba yake wanastahili tofauti za siasa, na January ana namna yake ya kufanya mambo yake ambayo inatofautiana na baba yake. Na hii ni historia ya January Makamba ndani ya Usiku TV. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.